Nimekuita hapa, swala langu ni lile lile tu,
Swala gani?
lile lile ninayokuambiaga siku zote. Sijui wewe unasemaje?
Siku zote unaniambiaga swala gani? Ongea sasa hivi nikuelewe.
Wewe uelewi?
Eh, sielewi.
Si nilikwambia nakupenda?
Unanipendaje?
Yaani nakupenda uwe mpenzi wangu.
Mimi niwe mpenzi wako?
Eh.
Mimi?
Nani sasa mwingine hapa? Si nimekuita wewe.
Hebu niangalia vizuri.
Sasa mbona tunasukumana tena?
Wewe unavyojiona unaweza kuwa na mimi. Alafu mimi nilikwambia sikupendi. Alafu kila siku unaniangalia unaniambia unanipenda, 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 mimi sikupendi.
Wewe mwenzako ni
Kwa hiyo tafuta njia zako.
njia zipi sasa kati njia yangu ni wewe?
Nilikwambia sikupendi, sasa vipi?
Mimi mwenzio nakupenda.
Nilikwambia sikupendi. Kaa mbali na mimi, hata mambo yako.
Ah, baba haupendi.
Hapo sikia.
Ah, dada kaza.
Nikiwa kwenye maongezi yangu sitaki kuingiliwa. Sawa? Nikiwa kwenye maongezi yangu sitaki kuingiliwa. Nitakuja nikulipue siku moja wewe. Wewe.
Hivi unamjua mpenzi wa nani huyu?
Acha mdomo Frank.
Unamjua mpenzi wa nani? Ndio maana ukataliwa.
Wa kwako.
Unamjua Frank?
Wa kwako.
Unamjua Frank?
Hebu ishia hapa. Wewe unamjua huyu?
Haupendwi. Ah, hilo!
Hapo wewe.
Hilo!
Wewe. Unamjua huyu?
Wewe namjua kwani?
Au ni mpenzi wako nini ndio maana unanikataa kataa hapa? Wewe ni nyoke tu kama una mpenzi. Ili mimi nijue, nichoke kukuhangaikia kila siku na kupigia magoti alafu hata hauna ramani kabisa na mimi. Kweli.
Nimeshakwambia sikupendi. Niwe na mpenzi niwe sina, ni mimi. Niwe namjua au simjui ni mimi. Kwa hiyo mambo mengine achana nayo.
Ah, Mr. Frankie. Vipi?
Safi vipi ndugu yangu?
Kwema.
Kwema?
Nikupe uhuru sikupe?
Mbona kwa shangwe shangwe ndugu yangu?
Ndugu yangu, nisikujazia maneno mengi kwenye kibaba. Baba, leo katika taarifa zangu za ukwe nimemkuta mpenzi wako Angel yuko na Devi babu kule, wamesimama kwenye mjumba ule. Vipi baba, nikupeleke nisikupeleke? Changamka babu, changamkia dili. Angel baba, unachelewa nini? Twende basi. Franki, changamka, changamka, changamka.
Kwa mwanangu ninavyonaambia hivi yani, kwa hiyo yule Dave yuko na mpenzi wangu Angel. Wa mwanangu afu nachanganya ujue. Angel mwenyewe ndo nimetoka nyumbani nimemwacha nyumbani.
Twende utamkuta huko huko, twende. Sikudanganyi.
Wa kumbuka yule ni mpenzi wangu mwanangu.
Twende, unachelewa.
Wife wangu yani, kwa hiyo asi yani ndivyo naambia, tusivute muda, tusivute muda.
Ndugu yangu Mr. Frank, napokuambia mimi zingatia, muda mwingine unaacha fursa.
Wa muda mwingine sio kwamba naacha fursa ndugu yangu. Kumbuka yani kambea kambea.
Hai.
Hapo wewe nilikwambiaje? Eh? Wewe.
Frank njoo.
Unazoeana?
Frank njoo.
Wewe.
Tulia wewe. Kaa chini. Kaa chini.
Unajua mimi wewe? Nitakuja nikushusha ubongo siku moja wewe.
Tulia, tulia ndugu yangu, tulia. Unajifanya kutembea na wapenzi wa watu, umepatikana.
Wewe. Ah.
Au sio? Unajiona wewe mbea sana wewe.
Ndo za kwangu ndo eleki, bila umbea babu siwezi kulala.
Utakuja ufungiwe ndoa siku moja wewe.
Yaani kwambiaje, bila umbea siwezi kulala ndugu yangu.
Wewe.
Napenda umbea kuliko kula.
Nitatembea na wewe siku hizi. Sawa.
Eh? Frank.
Wewe, wewe,
Wewe mwana.
Ili nayo huyo.
wewe.
Hali yako.
Wewe, hebu niache nimkisi kidogo huyu kumama. Yaani huyu mzee, yaani huyu kubwa babake.
Wa, tulia mwana, tulia mwana.
Yaani kuja nimpasue.
Wewe. Wewe unatembea na wake za watu unajiona wewe umemaliza kila kitu mwana. Wewe.
Kumbe mke wako.
Unajua mpenzi wa nani mwanangu?
Sikufahamu sasa huyu.
Wa, tulia babu.
Sikia basi babu, sikia.
Wa, tulia babu. Umekuta na mpenzi wa mtu babu.
Sikia. Sikia basi nikwambie kitu babu.
Mtu mwenyewe mfupi kama vile kidonge cha uzazi afu naleta ubishi.
Niache niamke kwanza alafu tunaweza tukaongea.
Wae. Wa, hebu zima.
Sikia basi babu nikwambie. Sio tukauana bure hapa.
Wa, sio kwamba sio kwamba.
Mambo yanaongeleka.
Ameua. Mama. Mr. Frank, umeua.
Washaitwa mbinguni.
Umeua.
Washaitwa mbinguni.
Hainihusu. Babu hainihusu.
Lakini wewe mwenyewe ungeenda kumfuata.
Hainihusu babu, imeshanitoka.
Kwanza na wewe njoo hapa. Unajua nimeshaua. Kwa hiyo twende nyumbani.
Mister, kuna taarifa nimekuletea. Mr. Frank kule ameua mtu. Kwa macho yangu hivi nimemwona kwa macho yangu ameua mtu Mr. Frank kule. Yaani jamani limepiga kukandamiza. Jamani na roho mbaya lile. Limeua mtu kule. Tunafanyaje? Tunafanyaje ndugu yangu? Mr. Frank amemuua Devi. Devi amemuua.
Hivi wewe Mr. Ngosha wewe, umbea utaacha lini wewe? Unafiki utakuja kuacha lini wewe mtoto wa kiume? Hivi unafikiria mtu akufa kizembe kizembe tu kama unavyofikiria wewe? Punguza wasika mdomo wasi. Achana na umbea.
Ndugu yangu, umbea siwezi kuacha. Napenda umbea kuliko kula. Kwa hiyo nimeshuhudia tukio kwa macho yangu. Kama uamini utajua mwenyewe mimi naenda. Ndugu yangu, tutakutana nyumbani. Kamwambia shemeji apike ugali na pilau, okay? Babu, nimeshuhudia kwa macho yangu mtu amekufa. Unasema nini umbea? Umbea siachi ngo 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 naenda. Tukutana jioni.
Ehe, umefikia wapi mwenzangu?
Bado sijamweka kwenye target zangu.
Aha, kumbe. Kuna kijana anifuatilia kwenye mambo yangu. Kwa hiyo hapo tumfanyaje? Maana tusipoangalia sitafanikisha mipango yangu kabisa.
Unachosema ni cha kweli kabisa. Hata mimi nimeshamuona kwenye rada zangu. Kwa hiyo inabidi tufanye kitu hamna.
Bila kupoteza muda, inabidi tumtoe uzazi haraka iwezekanavyo.
Sio uzazi tu, inatakiwa afe kabisa. Apotee katika uso wa dunia.
Kijana mwenyewe huyu hapa.
Nimeshamuona, inabidi tumfanyie kazi.
Hapo sawa, inabidi tufanye hivyo haraka iwezekanavyo, tusipoteze muda. Ile ni nyama yetu, inabidi tumpeleke kule, chakula chetu tosha hapo.
Anifa! Wewe Anifa! Huyu mwanamke atakuwa ameenda wapi? Mbona naita hata haitiki. Sijui ndio atakuwa wapi? Mwanamke huyu au ndio ameanza mambo yake nini? Wewe Anifa! Anifa! Labda atakuwa nje, wewe ngoja kwanza nicheki nje. Hivi wewe mwanamke, nimekuita mara ngapi nikiwa ndani hunisikii? Naita mpaka natoka nje. Uko kimya tu, uko zako busy hapo naosha vyombo. Eh? Eti wewe mwanamke, umekuwa na nini wewe?
Samahani mume wangu, nilikuwa sijakusikia, maana mikelele ya maji, vyombo, sikuwa nimesikia mimi.
Kwa hiyo kuita kwangu kule naita wewe tangia muda wote unisikii, uko zako naosha vyombo tu eti?
Mimi nilikuwa sijakusikia jamani.
Hivi wewe mwanamke wewe, mbona kila siku tunapigizana kelele hizi hizi, tunakuita na kuita, hutaki kunisikia. Nikikukuta unaanza kuniambia mume wangu nilikuwa sijakusikia, mara wewe sijui vipi. Hivi hizi kelele mwanamke zitakuwa ziishe mpaka lini wewe? Mbona unazidi kunichanganya kichwa changu wewe? Eh! Basi tu bana.
Habari za hapa nyumbani?
Yesu wangu, umetokea wapi wifi yangu?
Sio wewe wala ikisu.
Wifi yangu mchawi? Makubwa haya, Mungu wangu. Hii dunia imeisha hii.
Hey, ina maana lile tukio nimeliona ni la kweli au vipi? Eh? Inamaanisha Angel ni mchawi? Ah ah. Hizi taarifa lazima zimfikie Frank. Ah, nachelewa.
Vipi mwanangu? Kama kawa? Du, mbona umeniita ghafla ghafla mwanangu hapa, kwa hiyo sijakuelewa, hebu nielekeze mazingira yanakaaje?
Ndugu yangu, kwanza nasikitika kwa taarifa ambayo nakupa kwa siku ya leo. Hivi nikuulize swali moja ndugu yangu, unapenda kuishi wewe? Ha? Eti unapenda kuishi?
Wa mwanangu, unaniambia kwani hujui kuna raia nani? Asi, unanichanganya ujue.
Nisikilize vizuri. Unapenda kuishi wewe? Nijibu tu, unapenda kuishi?
Wae, nani asiyependa kuishi ndugu yangu? Na hisi hilo unanifahamu. Usizunguke mbuyu, nyoka.
Ndugu yangu, cha kukushauri tu, lakini sijui huu ushauri wangu utauchukuliaje. Ndugu yangu, nachokuomba achana na ule binti. Kwa ushauri wangu, achana na ule binti. Kwa niliyoyaona mimi kwa macho yangu, achana naye yule binti.
Wae mwanangu, kuhusu ile swala nalipinga bani, nalipinga kabisa mwanangu. Sijakubaliana nalo kabisa. Wewe mwache mrembo kule babu. Ase mwanangu, nafikiria vizuri kweli babu.
Ndugu yangu, nachokushauri mimi kizingatie, kwa sababu yule binti ni mchawi. Angel, wewe ni mchawi. Angel, mpenzi wako ni mchawi.
Wae mwanangu, mimi nilizani naambia kitu cha maana, kumbe mrembo huyu ni mchawi. Wae mwanangu, hilo ni swala la kawaida. Siku hizi hatuwazi ndugu yangu. Mimi siwezi kumwacha mrembo kwa sababu ni mchawi babu.
Ndugu yangu, ipo siku utakumbuka. Nimekwambiaje? Angel ni mchawi. Iwe basi.
Iwe mchawi iwe anafanyaje, nimekwambia simwachi.
Hakika wewe ndugu yangu wewe. Si. Haya. Asiyesikia la mkuu,
Wewe ndugu yangu na mawazo potofu bwana.
asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Yote yote heri bwana.
Yatakukuta, yatakukuta, nimekwambia yatakukuta.
Ila mimi nimeshakukamilishia simwachi. Yaani mtu mwache kisa ni mchawi. Tatizo la wabongo ni wagumu kuelewa.
Haya, ya kwangu yalikuwa hayo, nimekuitia hayo tu. Mpenzi wako Angel ni mchawi, shauri yako sasa. Ikikukuta jambo utanikumbuka kwamba Jiniazi Ngosha aliongea ukweli.
Uongee ya ukweli usiongee ya ukweli, yule mrembo simwachi.
Haya maisha ni mlima.
Kinachokufanya ukimbie nini? Unakimbia nini?
Shikamoo. Shikamoo dada.
Nisikilize wewe, sitaki salamu yako. Nimekuja kukuonya, kaa mbali na mambo yangu. Naona unanifatafata sana.
Sasa mimi nimefanyaje? Nimekosea kumwambia ukweli Mr. Frank? Nimekosea? Dadangu, utanionea mimi, nionee huruma mimi jamani. Lakini hakuna shida. Nitafanya kama ulivyo uniambia. Nitakaza, haina shida. Lakini unatisha. Mtoto mdogo lakini mwanga. Samahani, nimekuelewa. Usije kunifanya kitu kibaya lakini.
Nakujua wewe. Hapo unaweza kusema umeacha, lakini huko nje utaenda kusema sema.
Ole wako nisikie, utakuja kuona rangi yangu ya pili.
Mesheyo. Mesheyo. Siwezi sema mimi jamani, mimi. Nakuahidi. Nakuahidi. Siwezi kusema. Niamini dada mchawi, niamini.
Ole wako sasa nisikie haya maneno sehemu nyingine, nitadili na wewe.
Huwezi kuyasikia.
Haina shida.
Hii ameondoka. Sio dada anatisha. Nakuja mpaka nyumbani kwangu na nianza kuniwangia mimi. Takiwa niende kwa mtaalamu. Oh, we, hapo ni kulala. Leo nalala saa 6 mchana. We.